Za kufunga. Kuhusiana na faida za nini?
Za kufunga.
Za kufunga. Jana tulizungumzia faida tatu, na leo kwa neema ya Mungu basi tutaendelea 4, 5, kama muda utaruhusu tutafika na 6. Basi faida ya 4 ambayo ni ya kwanza kwa leo ambayo tunataka tuitazame, kufunga kuna kufanya uwe msikivu zaidi wa kusikia sauti ya Mungu. Kufunga kuna kufanya uwe msikivu zaidi wa kusikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Mfungo wowote ule au kusudio lolote lile linaambatana na kuomba na kusoma neno la Mungu. Mfungo wowote ule au kusudio lolote lile linaambatana na kufunga na kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo kufunga kuna kufanya uwe msikivu zaidi wa kusikia sauti ya Mungu. Cha kwanza, unawezaje kumsikia Mungu? Unawezaje kumsikia Mungu? Pointi ya kwanza ni kupitia neno lake. Yaani njia rahisi kabisa ambayo unaweza kumsikia Mungu ni kupitia neno lake, akikupa maelekezo kupitia neno lake. Kwa hiyo mfungo wote ule au ibada ya kusudio la kufunga linaambatana na kuomba na kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kusoma neno la Mungu, tunapata ule utulivu wa kumsikia Mungu akitupa maelekezo kupitia neno lake. Kwa hiyo kusoma neno la Mungu ni njia pia ambayo inakuwezesha wewe mwana wa Mungu, ambayo inakuwezesha wewe Mkristo kumsikia nani? Kumsikia nani?
Mungu.
Okay, tufungue kitabu cha Yohana. Yohana 1:1. Yohana 1:1. Tuko kwenye point ya 4 ambayo inasema kufunga kuna kufanya uwe msikivu zaidi wa kusikia sauti ya Mungu. Kivipi? Ndio tukasema kwamba ukiwa kwenye kusudio au ukiwa katika ibada ya kufunga, kufunga kokote kunaambatana na kufanya nini? Kuomba na kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo kupitia kusoma neno la Mungu unaweza kufanya nini? Kumsikia Mungu kupitia neno lake. Okay, tusome Yohana 1:1. Kama tumefika, tusome Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Hapo mwanzo kulikuwako naye neno
Kulikuwako neno, alikuwako kwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kumbe huwezi kumtenga Mungu na neno lake. Huwezi kumtenga Mungu na nini?
Na neno lake.
Huwezi kumtenga Mungu na neno lake. Kwa hiyo kumbe unapopata nafasi ya kusoma neno la Mungu, unapata kujua mapenzi ya Mungu. Unamjua Mungu. Unamsoma Mungu, unamsikia Mungu akikupa maelekezo kupitia nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Kulikuwako neno.
Naye neno alikuwa Na neno huyu ambaye anazungumziwa hapa ni nani?
kwa Mungu.
Ni Yesu Kristo. Sijui kama tunaelewana.
Ndio, Pastor.
Kwa kumbe unaposoma neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu sawa ni sawa sana kumsoma Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kumbe una communicate na Mungu kupitia nini? Kupitia neno lake. Kwa sababu Mungu ni nini? Mungu ni neno. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Lakini pointi nyingine ambayo inakufanya kufunga kuna kufanya uwe msikivu zaidi wa kusikia sauti ya Mungu. Unawezaje kumsikia Mungu? Tunaona ukiwa katika ibada ya kusudio la kufunga. Kwa mfano nijitolee mimi mfano. Katika kusudio hili nimekuwa napata ndoto nyingi sana. Nimekuwa napata ndoto nini?
Nyingi sana.
Tofauti na kabla sijawa kwenye nini? Kwenye kusudio. Sijui kama naeleweka vizuri.
Ndio, Pastor of God.
Kwa mimi ushuhuda wa kwanza kupitia kusudio hili la siku 30, nimekuwa nikipata ndoto karibia kila siku, kitu ambacho zamani haikuwa hivyo. Sijui kama tunaelewana. Sijui nani mwingine amekuwa akiona kwenye kusudio hili anapata ndoto nyingi.
Tunaelewana, Pastor of God.
Pia ndoto ni njia pia ya kumsikia Mungu akikupa maelekezo kupitia ndoto. Kwa unapokuwa katika kusudio, katika mfungo, kwa kuwa ni ibada iliyo njema ambayo inafanyika kwa jinsi ya roho, huwa unapata ndoto nyingi sana. Na ndoto ni njia mojawapo ya kusikia Mungu akikupa maelekezo kupitia nini? Kupitia ndoto. Tuko pamoja?
Ndio, Pastor of God.
Likarapoje hese yantarama. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Tufungue Mathayo 2:12. Mathayo 2:12. Tutaenda chap chap leo. Mathayo 2:12. Mathayo 2:12. Tusome Mathayo 2:12.
Nao wakisha kuonywa na Mungu.
Turudie.
Nao wakisha kuonywa na Mungu.
Ndio.
Katika ndoto.
Ndio.
Wasimrudie Herode.
Umeona? Nao wakisha
kuonywa na Mungu katika ndoto.
Mamajusi. Sawa? Mungu alizungumza nao kupitia nini?
Kupitia ndoto.
Kwa pia njia nyingine ambayo Mungu anazungumza na sisi kupitia nini?
Ndoto.
Kwa hiyo ukiwa katika ibada ya kusudio la mfungo, hii neema inakuwa kubwa sana. Na mtu wa Mungu Prophet Simon alishatufundisha kwamba ukiwa Mkristo lazima uwe unapata ndoto mara kwa mara. Ukiona upati ndoto inabidi umsii Mungu, uwe unapata nini? Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu tupo kwenye kusudio, kwa upendo wa Mungu, Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto. Ndoto mbalimbali Mungu anazungumza na sisi. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Lakini pia kupitia kusudio, unapokuwa katika ibada ya mfungo, ibada iliyo njema kwa jinsi ya roho, Mungu anatupa maono. Mungu anatupa nini? Maono. Kwa sababu ya ule utulivu wa ibada iliyo njema ambayo inafanyika kwa jinsi ya roho, Mungu anatupa nini? Anazungumza na sisi kupitia nini? Kupitia maono. Kwa ukiwa katika ibada hii ya kufunga, katika kusudio la kufunga, utaona Mungu anazungumza na yeye katika maono mengi sana. Labda tu usielewe nini maana ya maono, lakini Mungu anazungumza katika maono mengi sana. Tufungue Matendo ya Mitume 2:17. Matendo ya Mitume 2:17, chap chap. Matendo ya Mitume 2:17. Rikarapoje hese, yote yanawezekana. Kama tumefika Matendo ya Mitume 2:17. Matendo ya Mitume 2:17.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Ndio. Ndio.
Na vijana wenu wataona maono.
Okay.
Na wazee wenu wataota ndoto.
Rudia.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wenu roho yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Ndio. Ndio.
Na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Okay. Kwa hiyo pointi ya msingi nilichotaka kuzungumza kwamba tunapokuwa katika kusudio hili la kufunga, kwamba pia Mungu huwa anaachilia maono. Kuna watu wengine wanafikiri labda maono ni kwa ajili labda watumishi wa Mungu tu. No. Kwa unapokuwa katika kusudio hili, maono ni sehemu yako. Mungu anakupa maono, unapata maono mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu gani? Unafanya ibada iliyo njema kwa jinsi ya roho. Kwa Mungu anaachilia maono yake kwako. Unakuwa unaona maono mbalimbali. Makofi kwa Mungu mwenye uweza.
Pigie Mungu makofi. Pointi ni kwamba kufunga kuna kufanya uwe msikivu zaidi wa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hizi pointi zote hizi, kupitia neno lake, ndoto, maono, wakati mwingine hata sauti. Mungu pia anazungumza na sisi kupitia sauti. Sawa? Kuna sauti ya Mungu. Mungu anazungumza na sisi pia kupitia sauti. Kwamba Shemasi Rabi, so. Ndio. Kwa ukiwa katika ibada hii unatakiwa uwe makini, kwa sababu upo katika namna utulivu wa kiroho katika ibada iliyo njema. Mungu anazungumza na sisi. Labda tu usiwe katika namna ule umakini lakini wa kuzingatia, lakini Mungu huwa anazungumza na sisi hata kupitia. Okay. Hem, tufungue maandiko Matendo ya Mitume 9. Likarapoje hese yenteremo rakasa yantarama. Matendo ya Mitume 9:4. Matendo ya Mitume 9:4. Likaramoje kese yenteremo. Neno la Mungu linasema akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Sauli sio kwamba alikuwa katika ndoto, no. Alisikia sauti ya Mungu ikimwita. Kwa hiyo Mungu anazungumza kupitia sauti. Sio kwamba ilikuwa katika no, alimsikia Mungu akifanya nini? Kwa sauti. Sijui kama tunaeleweka. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Akaanguka chini, akasikia sauti. Neno la Mungu linatuambia akasikia nini?
Sauti.
Ikimwambia, Sauli, Sauli. Kwa hiyo alisikia sauti ya Mungu akimuita, kama mimi na wewe hapa ambavyo tunafanya nini? Sisi unanisikiliza. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo ukiwa katika ibada ya mfungo, katika kusudio hili lililo jema, Mungu wakati mwingine anazungumza na wewe kwa njia ya sauti.
Ndio Pastor.
Kwa hiyo pia ni neema ambayo tunaipata tunapokuwa katika kusudio lililo jema. Sijui kama tunaelewana. Kwa katika kusudio hili ambalo tupo, kuna watu Mungu atakuwa akizungumza nao akiwapa maelekezo.
Ndio Pastor.
Makofi kwa Mungu mwenye uwezo. Kwa ni faida mojawapo ambayo tunaipata katika kusudio. Sijui kama tunaeleweka. Tuko pamoja hapa? Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo tunafanya nini?
Tunaipata
Tunaipata tukiwa katika kusudio. Okay. Hem, ngoja tuende kwenye pointi ya 5 ambayo leo ni ya pili. Kufunga ustawi na uponyaji katika mwili. Kufunga kunaleta ustawi na uponyaji katika nini?
katika mwili.
Katika nini?
Katika mwili
Kufunga kunaleta ustawi na uponyaji katika mwili. Unajua mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili ni hekalu la nini? Mwili ni hekalu la nini?
la Roho Mtakatifu.
Kwa mwili unahitaji ustawi. Mwili unatakiwa uwe vizuri. Kwa sababu hata mimi kuwepo mahali hapa kuihubiri Injili ilibidi nitumie mwili kutoka makazi kwangu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa kama mwili wangu unakuwa hauko stable, hauko vizuri, siwezi kufika mahali hapa nikaihubiri Injili ya Yesu Kristo.
Ndio
Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Kwa sababu maandiko yanasema mwili ni hekalu la nini?
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo tunapofunga, tunapokuwa katika kusudio, faida nyingine ambayo tunaipata, sawa, kwamba tunapata ustawi na uponyaji katika miili yetu. Wakati mwingine automatically kuna sijui wanaita nini, kuna refreshment, kuna namna ambavyo Mungu anatengeneza mwili wako. Ndio maana utakuta ukiwa katika mfungo Ukiwa unaenda labda chooni, ukiwa hujala kitu, kwa mfano ukikojoa unaona mkojo wa njano, sijui kama nani amegundua. Kwa hiyo kuna namna pia unapofunga unapata faida hiyo. Kuna namna ambavyo Mungu anautengeneza mwili wako, anauweka vizuri mwili wako. Lengo ni nini? Kwamba ili, kwa sababu ni hekalu lake, kwamba Mungu apate sifa, sawa? Wakati mwingine kupitia nini? Mwili wako, kwa sababu mwili wako ni hekalu la nini?
Na Roho Mtakatifu.
La Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni faida ambayo tunaipata. So issue sio kiroho tu. Kwa hiyo tunapokuwa katika kusudio tunapata faida nyingi. Kiroho tunapata faida, kimwili pia tunapata faida. Miili yetu inakuwa safi, inakuwa fresh. Sometimes hata mafuta ambayo hayahitajiki, si unajua? Mfano kama mimi si unaona sasa hivi kidogo, lakini kwa sababu ni kusudio. Na tena wakati mwingine ukiwa kwenye kusudio unaweza ukawa na option hata ya kumwambia Mungu bwana, huu mwili wangu naona kidogo umekuwa katika namna fulani, nataka niwe na kilo fulani hivi, nipunguze kilo. Mungu anafanya, ndio sehemu hiyo pia ukimwambia Mungu anafanya vile ambavyo unafanya nini. Kwa hiyo ni faida ambayo tunaipata tukiwa kwenye nini. Kwa hiyo issue sio faida za kiroho tu, hata za kimwili. Sawa, tunapokuwa kwenye kusudio tunafanya nini?
Sipata.
Tunazipata. Okay, tufungue neno la Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 7:15. Kumbukumbu la Torati likaramoze yentereme 7:15 likaraposhe kesi yentereme. Oh, akaramasaya. Neno la Mungu linasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Sasa sisi Bwana alishatuondolea, sawa eh?
Ndio.
Bwana alishafanya nini?
Tuondolea
Lakini kuna wakati kuna mtu labda let's say mwingine ugonjwa umekuwa ukimsumbua, sawa, lakini kupitia ibada iliyo njema iliyo katika namna ya kusudio, sawa, atajikuta tu ile kwa kuwa kwenye kusudio, kwa sababu anafanya ibada iliyo njema kwa jinsi ya roho kati ya yeye na Mungu. Kama kulikuwa na ugonjwa unasumbua, immediate ugonjwa unaondoka. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Yaani sio kwa kuombewa, sio labda kwa sababu jana tumejifunza mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufanya nini?
kwa kufunga na kuomba.
Yeah. Kwa hiyo utajikuta kama kulikuwa kuna jambo eza ugonjwa, na hapa sio ugonjwa tu, eza ugonjwa, eza ilikuwa kuna jambo unahitaji kufanikiwa katika biashara au katika jambo lolote lile ambalo ulikuwa unahitaji Mungu aingilie kati, kwa sababu ya hili kusudio la mfungo la ibada iliyo njema ambayo unalifanya. Kwa hiyo utakuta automatically kama ni ugonjwa unaondoka wenyewe. Kama sijui kulikuwa kuna jambo wateja kwenye biashara, Mungu analeta wateja. Kama ilikuwa issue ni mpenyo, mambo yanafunguka. Kama ilikuwa issue nini, kwa hiyo ili kusudio lililo jema linabeba package ya baraka zote za kimungu. Issue ni wewe tu unataka nini. Lakini ibada ya kusudio inabeba package yote ya baraka za kimungu, kwa sababu ni ibada iliyo njema ambayo inafanyika kwa jinsi ya Roho. Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye ambaye anahusika katika ibada hii. Kama vile ambavyo Yesu Kristo kabla ya mfungo aliongozwa na nani? Na Roho wa Mungu nyikani. Kwa Yesu Kristo mwenyewe hakufunga tu katika namna Roho wa Mungu mwenyewe alimuongoza. Kwa msingi ule ule ambao Yesu Kristo aliufanya, na sisi ndio hivyo hivyo, hatuwezi kufunga kufanya ibada iliyo njema isipokuwa Roho wa Mungu anafanya nini? Anatuongoza. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Rikarapoje kese yenteremo rakrakaza yantarapo jehese yenteremo. Kwa hiyo tumeziangalia faida mbili, ambayo tulisema faida ya kwanza ambayo ni ya nne, maana jana tulizigusia tatu.
Ambayo tukasema ya kwanza, kufunga kuna kufanya uwe msikivu zaidi wa kusikia sauti ya Mungu. Lakini kwa pointi ya pili kwa leo tumesema kufunga kuna kusaidia. Sawa? Tumesema kufunga kunaleta ustawi na uponyaji katika mwili wako. Kwa kufunga kunaleta ustawi na uponyaji katika mwili wako. Tufungue Yeremia 33:6. Yeremia 33:6. Likarapoje kese yenteremo. Yeremia rakasa yantara. Yeremia rakasa yantarama. Oh, rakasa yantara bojeke. Yeremia 33. Oh, rapoje hese yantara masayanta. Okay, Yeremia 33 mstari wa 6 unasema, tazama nitauletea afya na kupona. Tazama nitauletea afya na kupona. Atauletea afya nini na kupona? Mwili. Nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Kwa hiyo tunaona faida ambazo tunazipata. Kwa hiyo pia mfungo wowote ule unaambatana na furaha, peace, amani ile ya Roho Mtakatifu. Sawa eh? Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Pigie Yesu Kristo makofi. Okay. Pointi ya sita ambayo leo ni ya tatu. Kufunga kuna kusaidia kuepuka dhambi ya ulafi. Sema kufunga,
Funga,
sauti, kufunga, kufunga kuna kusaidia
kufunga, kufunga kunanisaidia
kuepuka dhambi
kuepuka dhambi ya ulafi.
ya ulafi. Unajua ulafi sio jambo zuri kwa Mkristo. Ulafi sio jambo zuri kwa Mkristo. Maandiko yanakataza ulafi. Ulafi ni dhambi. Wale ambao wanapenda vya ubugi, wale mtu kala hichi lelelele. Kuna mtu mwingine anapenda vya ubugi, yani kipita hichi bagia kapiga. Kuna ndugu yangu mmoja sijui na yuko Dubai. Kwa hiyo ulafi ni dhambi. Kimaandiko kabisa ulafi ni nini? Ni dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo kufunga kuna kusaidia kama Mkristo, kuna kuepusha na dhambi ya ulafi, ya kula kula. Tufungue Mithali 23:20 mpaka 21. Mithali 23 Likarama. Mithali 23:20 mpaka 21. Mithali 23. Okay, Mithali 23:20 mpaka mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Maana kuna mtu akiona nyama au akiona kitu anachokipenda inakuwa shughuli kidogo. Neno la Mungu linataka uwe mstaarabu, usiwe mlafi. Ulafi ni dhambi. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Kwa maana mlevi na mlafi huingia nini?
Maskini.
Umaskini. Kwa tunaona neno la Mungu Linatukumbusha tukiwa kama Wakristo kwamba ulafi ni dhambi. Ulafi ni nini?
Ni dhambi.
Kwa hiyo kusudio au ibada ya mfungo inakushape wewe kama Mkristo katika swala zima la chakula, katika swala zima la ulafi. Kuna jambo kwa msaada wa Roho wa Mungu, Mungu mwenyewe anakusaidia. Utaona hata baada ya kusudio, kama ulikuwa mtu wa kupenda sana kula, kwamba kwa sababu Roho ndiye imtiayo mtu nini, sio chakula. Si chakula chetu, ni neno la Mungu. Yaani chakula hakitufanyi Wakristo eti kwamba tunaishi kwa sababu no. Sisi tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo utaona baada ya kusudio hata ile namna yako ya kama ulikuwa ile, utakuta unakula kidogo tu, kwa sababu tayari kuna kitu tayari kimeshajitengeneza.
Ndio, Pastor.